Aliyokuwa akayafanya rais wetu alopita, kwamba mojawapo kupigana na wabadhirifu wa mali ya umma ili wananchi maendeleo tupate, kuliko watu binafsi kujitajirisha wao wenyewe kwa kutuibia umma. Sasa Magufuli rais aliyepita hakuenda mwenyewe kujua kufanya hesabu, isipokuwa alikuwa akiambiwa na huyu waziri wa fedha. Na kama mujue waziri wa fedha angelikuwa hajamwarifu rais, ina maana yeye mwenyewe angelikuwa hafai. Magufuli angemtumbua yeye mwanzo, lakini alikuwa anafanya kazi ya kulinda mali zetu na fedha zetu. Ndo Rais Magufuli akapata habari, anapata habari, anakaa na makamu wake, wanashauriana kwamba huyu mtu hafai, ana hichi hichi hichi. Kwa hivyo huyu makamu aliyekuwepo sasa hivi, yeye na rais na makamu wa rais ambaye alikuwa Mama Samia, wakifanya kazi kwa ushirikiano kutulindia mali zetu wa Tanzania.
Kwa kweli nimefurahi sana uamuzi aliofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kumteua makamu wa rais alomteua. Mimi nimefurahi sana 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 sana, manake mpango utakuwa mpango wa kweli kweli, kwa sababu mheshimiwa huyo alomteua alikuwa kwenye pesa, Wizara ya Fedha huko, atajua kuzidhibiti na atajua kuzihifadhi na atajua matumizi mazuri ambayo atakayotumia katika nchi zetu hizi mbili. Atadhibiti kwa mafisadi, atadhibiti kwa hawezi wanaotuibia mapesa kila siku. Najua tutakwenda vizuri sana sana sana. Uteuzi wake na uamuzi wake alomchagua ni mtu mzuri, tena mzuri sana. Mimi nimefurahi ndani ya moyo wangu na nimefurahi tena, ninampa sifa sana kwa uteuzi alioteua.
Uteuzi aliotambua aliteua Mama Samia yake, kwa kusema kweli, kama alivyosema mwenyewe, ana jinsia tu ya kike, lakini bado kidume, au nasema kidume cha mbegu, na kama mama ni mama kweli, si ndio? Kwa sababu inaonesha kakaa, kachekecha, sio? Kafikiri, akachukua baadhi ya mambo ya marehemu, sio? Marehemu John Pombe Magufuli, sio? Akayachanganya na yake. Kwa hivyo alipata uamuzi wa busara.